Iko hivi, kuna baba yako au babu yako alishafungamanishwa au alishaingia maagano na miungu, na ile miungu imesimama kwa ajili ya kulinda familia. Ukiona inakukimbiza ujue unahitajika uipokee. Ukiona inakung'ata ujue umeikasirisha. Ukiona imekuja, ndio maana kuna wale watu ukikaa nyumbani huku kwetu kuna nyuki wakija, unaambia bwana usiwafukuze wadudu hao. Shetani ana sura nyingi. Hebu sema amen. Shetani ana sura nyingi, sura zaidi ya 3 mpaka 4. Kwa shetani kwa lugha nyingine anaweza kugeuka na kuwa kitu kama mzimu, lakini shetani ni shetani. Anaweza kusema bwana, nataka familia yangu mimi niifungamanishe ili isipate magonjwa. Mimi familia yangu niifungamanishe isipate magonjwa, basi na wachanja chale wote wale. Unapowachanja wale, unawafungamanisha wale watu wote pamoja na mizimu. Ile mizimu inachukua jukumu sasa ya kuanza inachukua jukumu la kuanza kulinda familia. Na anayepatikana anayevunja mikataba, mfano kuna baadhi ya mikataba, kuna watu hamruhusiwi kuolewa kwa sababu mama hakuolewa. Kuna wengine hamruhusiwi kujenga kwa sababu baba hakujenga, na mizimu iko hivyo. Ndio maana kuna wachawi tumetofautiana. Kuna mwingine unaweza ukaambiwa utakuwa na mali nyingi ila usiwe na watoto. Uwe na mali nyingi ila usipate watoto. Ukipata watoto baada ya muda unaweza ukafa. Ukipata watoto mali zinapotea. Lakini kuna mwingine ili apate ulinzi, mizimu inaweza kumwambia bwana, sisi tunakufungamanisha na ulinzi, chakula kila kitu utapata, ila hautaruhusiwa kujenga. Na wewe unazaliwa kwenye ule ukoo ambapo hawaruhusiwi kujenga. Miko ni mwisho kujenga, huruhusiwi kujenga, mwisho kujenga ni elo. Yaani babu alijenga elo, shangazi elo, bamdogo elo, na wewe elo, wajukuu elo. Unajiuliza jamani, ulikuwa nini? Hii elo elo ndio tunaitafuta leo kwa jina la Yesu. Hii elo elo hii ndio tunaitafuta. Hebu sema amen. Nataka kila mtu rejea nyuma, unawaza hivi baba aliishia wapi? Hivi baba alikuwa anaabudu nini? Kwenye kuabudu abudu baba pale alikufungamanisha pamoja na miungu. Na wengine tumeenda kwa waganga wenyewe. Hebu sema amen. Nilifundisha iko hivi, Mungu yuko namna hii. Mungu ni mtu ambaye huaga hachanganywi na chochote. Hebu sema hachanganywi na chochote. Naomba nizungumze na wale watu leo ndo, asante Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Leo ndio ile siku viongozi wangu leo nafanya nao maombi hapa. Kiongozi atakaye kanyaga kwa mganga akafie kule kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema Mungu hachanganywi na chochote. Hebu sema hachanganywi na chochote. Muulize mwenzio, wewe unachanganya? Na akujibu. Mwambie unachanganya? Tuwashe moto hapa. Nasikia mimi nachanganyanga kidogo. Mungu huwa achanganye. Hebu sema Mungu huwa achanganye. Mwambie huyu akujibu, mwambie nijibu. Unajua bwana, kuna watu ni majasiri. Mimi huwa najiuliza hivi, hebu sema amen. Kama hapa Ufufuo pana moto na machawi yapo, je kwingine? Yaani wewe ndo balaa. Naomba tuangalie. Angalia Mungu alivyokuwa achanganyi na chochote. Wale watu ambao mnapenda kwenda kwa waganga, naomba fungua kitabu kimoja cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Fungua pamoja na mimi. Yes, nimelipata hili andiko. Wafalme wa Pili sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Mtu ambaye ulishakanyaga kwa mganga na umeokoka, una kesi na Bwana kubwa kubwa sana. Sio tu na Bwana, mpaka na sisi una kesi na sisi. Na kesi yako ndio tunakusomea hapa usipotubu leo. Biblia inasema hivi, ikiwa baada ya hapo kufa kwake Ahabu wa Moabu wakaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Hebu sema akaugua. Jamaa alipougua akasema hivi, akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkamuulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Jamani, huyu ameugua hajaugua?
Ameugua. Jamani, nimeugua nikasema mimi, afu lipo kwenye orofani. Nikasema Bwana, kwa sababu mimi ni shujaa, hebu Bwana naomba mtume mtu mwende kwa Mungu wa Ekroni. Biblia inaposema Mungu wa Ekroni ni Mungu, yani imetumia herufi ndogo, ina maana Mungu sio yule Jehova. Amen. Akaambia, akaenda kwa Mungu, akamwambia nenda kwa Mungu wa Ekroni, je, mkamuulize nitapona? Lakini malaika wa Bwana akamwambia Elia Mtishbi. Jamani, ni malaika wa nani? Hebu sema wa Bwana. Ni nani jamani? Malaika wa nani? Wa Bwana. Hapo ni Bwana amesema? Hapana, ila ni malaika tu. Wakasema aha, malaika akamwambia, lakini malaika wa Bwana akamwambia Elia Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika nyumba ya ufufuo na uzima, hata mkamwenda kwa mganga wa misalaba wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika yake utakufa. Elia akaondoka. Jamani, sasa naenda kuuliza kwa mganga, nitapona au sitapona? Kuuliza tu. Malaika akasema hii haina haja ya kwenda mbinguni kwanza kumuuliza Bwana. Yaani mjadala ni kwamba huyu mtu hatakiwi kushuka kitandani. Umeona? Hebu sema amen. Yaani anasema Bwana hapendi kumuuliza nani? Bwana. Hii malaika anaimaliza mwenyewe. Sisi umeelewa? Na ndio maana sisi wale wachawi wadogo wadogo sio mpaka tumuulize Bwana. Ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Tunamhukumu sawa sawa na Bwana anavyotaka kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ndio maana sisi tukipiga huwa tunaua kabisa. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mimi sijui kwa nini kuna mtu mwingine anajiuliza, mbona baba anasema tuseme amen? Ngoja nikwambie, hakuna vita inayopiganwa pasipokuwa na kelele ya vita. Unapoitikia amina, hiyo ni kelele ya vita, inawachanganya adui. Adui wanaweza, aha, ili kwa mbaya ngoja nipitie wapi? Kumbe Mungu kuna kelele za vita. Ndipo ambapo Mungu akasema zungukeni siku 7, na mtakapozunguka msibebe nyundo wala nini, ila pigeni tu kelele. Utakapopiga kelele, ukuta wa matatizo unadondoka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jana nimeenda mahala pamoja, ndio Mungu akawa ananifundisha. Kuna jamani, nimepanda gari la pesa. Haleluya. Niko naliendesha. Lile gari lake aliishiwagi mafuta. Nimeenda mahala pamoja, nikafika sehemu kwenye kaduka nikasimama nikakaa. Nimekaa kwenye kale kaduka, wakaja watu saba. Saba mfika pale dukani. Basi sawa sawa sawa. Wakaanza pale. Wakamchambua Mwamposa. Wakamshusha mpaka chini. Niko pale nimetulia. Na mimi unajua umbile langu nikijibanza huwezi kujua kama ndio mwenyewe. Wakaanza kumshusha pale Baba Gwajima. Wakamchambua, wakamchambua mwanzo mpaka mwisho, chambua mpaka mwanzo mpaka mwisho. Nikajiuliza, unajua kuna maneno ukiyasikiliza mpaka unawaza hivi wanaelewa kinachoendelea? Wale matapeli, wale wezi, wale hawafai, wale yani wale ni wizi, wizi mkubwa sana. Wizi. Mimi nikajiuliza, nikamwambia Mungu, hivi kwa nini hili jambo linatokea? Mungu akaniambia hata hivyo wewe ni mtu shujaa sana. Kwa sababu gani? Unajua issue sio kufufua mtu. Issue hata ile kusema tu kwamba mfu anafufuka. Sijui umeelewa? Issue sio kufufua. Wanangu, kama huwa mna imani ya kufufua, wewe ni shujaa wa imani, hata kama hujawahi kufufua. Wewe ni shujaa wa imani. Haleluya. Haleluya. Nimekaa pale, watu wanafufuka. Unajua bahati mbaya nishawahi kuona mimi mwenyewe mtu anafufuka. Hebu sema amen. Nimekaa pale, Bwana akaniambia, nyie ni mashujaa wa imani. Nikwambie hivi, issue sio mtu kufufuka, ila hata kusema. Nani anaweza kusimama akasema kwamba watu wanafufuka? Ile tu kusema wewe ni shujaa wa imani. Na Mungu akutumie siku zijazo kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akutumie kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yeyote yule mwenye imani ya kwamba mfu anaweza kufufuka, ninaagiza mikono yako ije ufufue kwa jina la Yesu. Irejeshe nyota kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Iko hivi, hata kama, hebu sema amen. Noel issue sio, yani sio kufufua. Issue tu ile hata kusema.
Unajua ni kusema kwamba Bwana anaweza kwenda Mama Besa tukamuita njoo akaja. Anaweza kwenda mtu fulani tukamuita njoo akaja. Anaweza kwenda Steve tukamuita njoo akarudi. Ile issue hapa kusema tu, wewe ni Mungu ana mpango wa kukutumia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Angalia sasa, hebu sema amen. Nimekaa pale, Bwana akaniambia lile agano nililofunga na wewe sitakuacha, sitakupungukia, sitaacha machozi yako yadondoke. Nikwambie mwanangu, kuna maagano ukifunga na Mungu, majaribu yanayokuja yasikuondoe kwenye mstari. Magonjwa yanapokuja usiende kuuliza kwa sangoma. Yuko Bwana hapa, anaishi mchana, anaishi asubuhi, anaishi mchana, anaishi usiku, anaishi Jumatatu, anaishi Jumanne, anaishi Jumatano, anaishi Alhamisi, anaishi nyakati zote mahali hapa. Mimi na uhakika makanisa mengine Mungu anapita, ila mahali hapa anaishi. Hebu sema amen. Ukiona kuna mtu amenuna, unajua ameshafyatuliwa. Ukiona kwa hiyo wengine anapita, sisi ndio anaishi. Kwa sababu anasema tunapokusanyika wawili, watatu.